Nimefarijika kwamba nimefika hapa Tanga kwa ajili ya kuja kutembelea ofisi za Bodi ya Mkonge Tanzania, lakini vile vile kuona kazi wanazozifanya, lakini pia nitakwenda kuzungumza na wakulima wa mkonge. Kwa katika hatua ya awali nimefarijika kuona kazi hii kubwa ambayo mmeifanya, na nikupongeze sana kaimu mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Mkonge kwa kuwa ulikuwa sehemu ya hili jambo na leo unalisimamia. Kwa tunakupongeza sana kwa hatua kubwa ambayo mmeifikia, na naliona jengo limebadilika tofauti na lilivyokuwa pale awali. Naamini sasa kupitia ofisi hii mtawahudumia vyema wakulima wa zao la mkonge katika mkoa wetu wa Tanga, lakini vile vile na maeneo mengine ambayo yanalima mkonge nchi nzima. Jengo hili lisibaki kuwa linang'ara tu katika macho ya sisi ambao tunalitazama, lakini likaleta manufaa kwa wakulima kwa maana ya kutoa huduma mahususi kwa ajili ya wakulima wetu wa zao la mkonge. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa hatua hii ambayo mmeifikia, lakini kama ulivyosema kwamba jengo hili linatarajiwa kukamilika mwezi wa tatu, mimi ningependa tarehe hiyo ambayo mmeisema muizingatie na jengo hili likamilike na muanze kutoa huduma kwa ajili ya wakulima wetu. Tunategemea mwezi wa tatu ambao umeusema mkurugenzi kwamba kazi zitakuwa zimeshaanza, lakini pia nimeona baadhi ya wafanyakazi tayari wameshahamia hapa. Lakini hii ni sehemu mojawapo ambayo sisi kama wizara tumeweka msisitizo mkubwa na mkazo mkubwa kuhakikisha kwamba tunasaidia bodi yetu ya mkonge kuweza kupata kwanza eneo zuri la kuweza kufanyia kazi zao, lakini pia tutaendelea kuwawezesha kuhakikisha kwamba tunaimarisha kilimo cha zao la mkonge na kama yalivyo malengo na mahitaji ya ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ambayo yameelekeza uzalishaji wa zao la mkonge uongezeke kuliko ulivyo hivi sasa mpaka kufikia tani 120,000 ifikapo mwaka 2025. Lazima sisi ambao tumepewa dhamana hii kuhakikisha kwamba hayo tunayatimiza kwa vitendo, na moja kati ya eneo kubwa na muhimu ni hapa, lazima tuwepo pia tuna mazingira mazuri ya kuweza kuwahudumia wakulima wetu, lakini vile vile na sisi kama wizara tutaendelea kutoa msukumo mkubwa kuhakikisha kwamba mnatimiza malengo yenu. Kwa hiyo mimi siku ya leo kama nilivyosema, nikitoka hapa na kwenda kuzungumza na wakulima, lakini vile vile nitatembelea mashamba mbalimbali ya mkonge. Nimekuja kwa kazi maalum kabisa kuungana mkono nanyi bodi kuhakikisha kwamba tunaendelea kukipromote kilimo chetu cha zao la mkonge, na mwisho wa siku pia basi mkonge ukabadilisha maisha ya Mtanzania mkulima ambaye analifanya kama zao la biashara. Kwa hiyo natumai kwamba bodi mtaendelea kusimamia yale ambayo mmejiwekea kwa maana malengo yenu kuhakikisha kwamba tunakuza zao la mkonge, na hii ni hatua moja kubwa ya kwanza ambayo itasaidia sana katika kutoa huduma kwa wakulima wetu, lakini naamini pia na ile mipango ambayo mmejiwekea baadaye ya kuweza kufikia malengo ya ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi na mpango ule wa maendeleo ya kilimo, basi tutaweza kufikia, kwa sababu hii ni hatua nzuri ambayo tumeanza nayo. Na mwisho kabisa niseme tu kwamba ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Tanga na hasa wale wakulima wa mkonge, sisi kama serikali tumejipanga kuhakikisha ya kwamba tunatatua changamoto nyingi zinazomkabili mkulima wa zao la mkonge na kuhakikisha pia kwamba mkulima huyu analima kilimo chenye tija ili mwisho wa siku tuweze kufikia malengo kama nchi.